Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi chetu hiki maalum kabisa mahususi kwa ajili ya kuzungumzia dalili mbalimbali zinazoweza kukuthibitishia kwamba wewe ndugu yetu, mtazamaji wetu, mwanafamilia wetu umesibiwa au umeathirika kutokana na dalili za kuwa wewe una uchawi katika mwili wako, ama umesibiwa na hasadi au vijicho katika maisha yako, au mashetani wachafu au uchawi. Mpenzi mtazamaji, katika maisha ya kawaida mwanadamu anaweza kukumbwa na vitu vitatu, ama uchawi au hasadi au majini wachafu, ambavyo vinapokufika na kukuathiri vitatu hivi, mara nyingi kabla ya kuingia katika kuathirika moja kwa moja, ziko dalili za awali ambazo Mwenyezi Mungu huzionesha kwa mgonjwa na kutambua kama vile sasa kwamba amepata tatizo na anahitaji msaada zaidi. Kama ambavyo ukiugua malaria unaweza kusikia maumivu ya kichwa, viungo, homa, joto kali na kadhalika. Vivyo hivyo matatizo haya yasiyokuwa ya kibiolojia nayo yana dalili kabla ya kuenda kuleta madhara zaidi katika mwili wako. Miongoni mwa hayo ndiyo leo tumeamua tutumie fursa hii kuzungumza nawe na kukuelimisha angalau dalili 11 zinazoweza kukusaidia kujua kwamba wewe umesibiwa na uchawi au majini wachafu au na matatizo ya hasadi, kijicho, aini iliyokusumbua katika maisha yako. Na maeneo haya matatu au vitu hivi vitatu mara nyingi huenda kuharibu katika maeneo yafuatayo. Inaweza kuharibu ndoa, inaweza kuharibu mahusiano, inaweza kuharibu biashara, inaweza kuharibu kilimo, inaweza kuharibu ufugaji, inaweza kuharibu ahadi, pia inaweza kuharibu kazi na mengine mengi ambayo wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi kwamba kuna mambo yako hayaendi sawa, na wakati mwingine hata afya yako kuwa imetetereka kutokana na sababu za matatu hayo. Kutokana na sababu hii, leo nimeona niitumie fursa hii kutoa elimu kidogo angalau kukusaidia kupata mwanga wa awali wa kujitathmini na kujitafakari kama nawe ni miongoni mwa wahanga wanaosumbuliwa na uchawi ama hasadi au majini wachafu, na pengine mwenyewe ulikuwa hutambui wala kujua. Sasa kutokana na hali hiyo, nimeamua kukuorodheshea leo katika episodi hii ya 6 dalili 11, na baada ya episodi hii ya 6 tutakwenda episodi ya 7 ambayo nayo itakusaidia kutambua dalili zaidi za kuthibitisha kwamba wewe umesumbuliwa na tatizo la mashetani, uchawi au umesumbuliwa na tatizo la hasadi. Dalili ya kwanza ya kwamba wewe umesumbuliwa au umerogwa au na hasadi au umesumbuliwa na tatizo jingine lolote kama uchawi na kadhalika. Dalili ya kwanza kabisa ni kuto kujisikia kuongea na watu. Dalili ya kwanza ni kuto kujisikia kuongea na watu au kujibu unapoulizwa maswali au kujibu kiburi na jeuri unapoulizwa maswali. Yaani ukijiona upendi kukaa na watu, hujisikii kusema na watu, hujisikii kuongea na watu, unatamani kuwa peke yako peke yako, hiyo ni dalili kwamba wewe una jini mchafu katika mwili ama umesukumiwa uchawi ambao unaharibu maisha yako. Dalili ya pili ni pamoja na kuota unakula vyakula na hasa nyama au aina zingine za vyakula. Mara nyingi watu waliosibiwa na majini wachafu ama uchawi ama hasadi, basi anaweza kujikuta yuko ndotoni na anakula. Anaweza kuota anakula nyama au yuko kwenye shughuli anakula. Kimsingi kuota unakula vyakula, mara nyingi ndoto hii inaashiria ubaya zaidi kuliko zile vyakula vinavyoashiria ndoto kuwa ni ndoto njema. Kwa hiyo ni vizuri kupata elimu kwa mtu mwenye taaluma ya ndoto na kutambua dalili za kwamba ndoto uliyoota ya kula ni katika ndoto ya mafanikio au katika ndoto ya kuharibikiwa maisha yako. Kwa hiyo dalili ya pili ni kuota unakula vyakula au nyama.
Na inaweza kuwa nyama za wanyama, nyama za watu na kadhalika na kadhalika, au kula vitu ambavyo sio vya kawaida kwa harufu, muonekano, ladha na rangi, vyote vikawa si vya kawaida. Dalili ya tatu ni pamoja na kuota upo msituni. Dalili ya tatu ni pamoja na kuota upo msituni, ili kuthibitisha kwamba wewe ni mtu ambaye umeathirika, ndani ya mwili wako kuna uchawi, hasadi ama vijicho, au umesumbuliwa na majini wachafu. Utakuwa unaota uko msituni, unavuka na kutembea kwenye msitu mkubwa, na hujui mwisho wa safari yako katika msitu itakuwa lini, utakwenda wapi, utafanikiwa kufika unakokwenda au utapotea kutokana na msitu kuwa mzito, mnene na mkubwa. Dalili ya nne ni pamoja na kuota upo katika giza, ima chumbani au umekaa eneo lina giza sana, huoni hata mbele, totoro, kila kitu kimefunga katika maisha yako, giza kubwa sana sana. Hiyo ni katika dalili mbaya ya kuthibitisha kwamba wewe umesibiwa na jini mchafu katika mwili, au uchawi na vifungo hivi vimekudidimiza, na inawezekana umefukiwa kwenye makaburi, au uko katika vichuguu, au uko katika miti mikubwa kivuli chako, na hivyo umewekwa katika mbano ambao huwezi kupata nafuu tena au kirahisi rahisi. Kwa hiyo dalili ya tano ni kuota upo katika chumba au upo katika giza, eneo ambalo lina giza kubwa. Dalili ya sita ni kuota unataka kuanguka. Dalili ya sita ni kuota unataka kuanguka. Inaweza kuwa unatembea au unasimama afu unahisi unateleza na unataka kuanguka, na wakati mwingine unaota unaanguka kabisa. Hiyo ni katika dalili mbaya ya kuthibitisha kwamba wewe umesumbuliwa na jini mchafu katika mwili wako, ama uchawi, ama umesumbuliwa na hasadi, na hiyo hasadi ishakupata, inakumeng'enya na kukutafuna na kukuharibia maisha yako, ima katika mlango wa ndoa, au katika mlango wa biashara, au katika mlango wa kazi, au katika mlango wa mahusiano, au katika mlango wa ahadi, au katika milango kadha wa kadha ambayo katika maisha yako unaona kuna vitu haviendi sawa, lakini sababu ya msingi kabisa ni hii kwamba wewe umesibiwa na vitu vibaya katika mwili wako, ndiyo maana unaota unaanguka shimoni, maanake wewe unatumbukia katika majanga. Hii ni ashirio kwamba wewe una majanga yamekuzunguka na umezama katika majanga. Dalili ya sita ni pamoja, dalili ya saba ni pamoja na kuota una, dalili ya saba ni kufungika kizazi. Dalili ya saba ni kufungika kizazi. Kuna baadhi ya watu hawapati mimba, hawana sababu za msingi, kizazi tu kimegoma. Hospitali vipimo vyote vinaonekana havina shida, lakini hashiki mimba. Au inaonekana shida ndogo ya hormone imbalance, fibroids, ovarian cyst, vijiuvimbe vidogo ambavyo watu wengine wanafanyiwa operation, mwisho wa usiku wanapata mimba, lakini wewe unajikuta huwezi kushika mimba, kila unapokaa mimba inashindikana kushika. Hiyo ni katika dalili kwamba wewe una shida ya jini mchafu katika mwili wako, ndio maana hupati kizazi. Dalili ya nane ni pamoja na mimba kuharibika mara kwa mara. Dalili ya nane ni pamoja na mimba kuharibika mara kwa mara. Kwa unapokaa ukajiona mimba, umeshika mimba ya miezi mitatu imeharibika, umeshika mimba ya miezi minne, mitano, miwili imeharibika, umeshika mimba ya miezi saba, sita imeharibika. Yani wewe kuharibu mimba kwako ni tukio la kawaida. Hiyo ni dalili mbaya kwamba wewe umesibiwa na shetani ama uchawi katika mwili wako, ndio maana mimba zimekuwa zikiharibika mara kwa mara. Dalili ya tisa ni pamoja na kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili ya tisa ni pamoja na kuchukiwa na watu bila ya sababu. Anaweza kuwa ndugu, jamaa, marafiki, familia, kazini, katika biashara au wateja, wakajikuta tu wanakuchukia, wanakuignore, watu hawana mpango na wewe, wanakudharau, hawakuheshimu, ile heshima yako inashuka na thamani yako pia inashuka. Kwa hiyo ni katika dalili ya tisa kuthibitisha kwamba wewe umesibiwa na uchawi au hasadi katika mwili wako, au umesumbuliwa na majini wachafu, ndio maana umekuwa na tatizo la kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili ya 10 ni pamoja na mfumo wa hedhi kuparaganyika. Dalili ya 10 ni pamoja na mfumo wako wa hedhi kuparaganyika, na hii inaweza kukusababishia kwamba hedhi yako haifuati utaratibu na namna inavyotakiwa kufuata utaratibu, ukajikuta hedhi inabadilika tu, yani hedhi haina mpangilio maalum. Mara kwa mwezi umeingia hedhi mara mbili, Mara kwa mwezi huingii kabisa hedhi, au katika mwezi mmoja hedhi inajirudia, au hivyo haipatikani kabisa na kadhalika. Au unawaza tu kuwa na mahusiano na mtu fulani, mtakutana kesho asubuhi unajikuta hedhi imeingia hata kama sio katika tarehe yako. Hiyo ni dalili ya kuwa wewe una tatizo la jini mchafu katika mwili, ndiyo maana mfumo wako wa hedhi unaparaganyika na haufuati utaratibu. Dalili ya 11 ni pamoja na kuota na kuzaa watoto wanaokufa. Dalili ya 11 ni kuzaa watoto wanaokufa. Yaani anapata mimba, anafika mpaka kipindi cha kuzaa, lakini akishafika tule siku ya kuzaa, ima ataota mtoto atazaa mtoto amekufa, au baada ya siku mbili tatu mtoto anakufa, na watoto wanakufa bila ya sababu za msingi, na pengine inaweza kuwa joto la mama kali, si vitu gani, yani hoja ambazo kimsingi watu wengine wana survive watoto wao, lakini wewe unakuwa na tatizo la kuzaa watoto waliokufa mara kwa mara. Hiyo ni kukuthibitishia kwamba wewe unasumbuliwa na jini mahaba, au unasumbuliwa na majini wachafu, au unasumbuliwa na majini wa hovyo, au umesibiwa na tatizo la uchawi katika mwili wako. Sasa ili kuyaondoa haya, tunakushauri kupata huduma sahihi ya kuondoa mashetani, uchawi na hasadi katika mwili wako na kuirudisha afya yako kuwa sawa, kwa sababu madhara ya haya ni kukuharibia biashara, madhara ya haya ni kukuharibia ndoa, madhara haya ni kukuharibia uchumi, madhara ya haya ni kukuharibia mahusiano ya kijamii, madhara ya haya ni kuondoa afya yako kutokuwa nzuri, madhara ya haya ni kutokuwa na maelewano katika mahusiano na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa kuwa ni yana madhara mengi, ndio maana nikasema niitumie fursa hii kutaja dalili hizi 11 zikupe mwanga angalau kujua ukiona ya kwako hayaendi na dalili hizi unazo au zilizopo katika episodi zilizopita ya kwanza mpaka ya tano, ambazo kama hujazisikia zifuatilie vizuri ili uweze kujua episodi ya kwanza mpaka ya tano dalili zote za kuthibitisha kwamba una uchawi, majini au hasadi katika mwili wako. Itakupa faida kubwa kugundua una tatizo gani na kutafuta njia kutatua changamoto inayokusumbua, na biidhnillahi karim utarudi kuwa sawa baada ya matibabu. Ikikupendeza, tupo Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, jijini Dar es Salaam, katika eneo la jiji la Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania, hapa katika mji au eneo la Ilala. Wewe unachopaswa kufanya ni kututembelea barabara namba 3 Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, au kutupigia simu namba 0710 800 400, kutupigia amini 0710 800 700, samahani 0710 800 700, au tupigie 0710 400 200. Namba zingine ni hizo zinazopita hapo katika bodi yako 075 0752 51 77 51 au 0764 11 16 16. Namba zote hizi ni za Islaah Islamic Foundation, na ukipiga utawasiliana nami au wasaidizi wangu, na itakusaidia kupata mawasiliano ili kujua changamoto zinazokuzunguka na namna ya kuzitatua biidhnillahi karim. Ni matumaini yangu umekifurahia na kukipenda kipindi hiki na utajiandaa kwa episodi ijayo ya 7 ili kujua dalili zinazoweza kuthibitisha kwamba we ni muhanga uliyekumbwa na tatizo la uwepo wa majini katika maisha yako, au uwepo wa uchawi katika maisha yako, au uwepo wa hasadi katika maisha yako, ambao wanaweza kuharibu ndoa, biashara, kazi, kilimo, ufugaji na kadhalika biidhnillahi karim. Nitumie fursa hii kukualika tena kipindi kijacho ili kujua dalili zaidi na pia kutambua na kufahamu madhara yatokanayo na haya ya uchawi, majini wachafu pamoja na hasadi. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.